Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Karibuni ndugu wapendwa katika Kristo katika adhimisho la misa takatifu ya leo, misa maalum ambapo tuna nia zetu tatu. Kwanza, kuwaombea marehemu wote waliouawa wakati wa uchaguzi mkuu. Pili, kuwaombea uponyaji majeruhi wote kutokana na ghasia hizo. Na nne, tatu, kuiombea nchi yetu haki na amani. Nia zetu hizi zote tunazipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, tukiwaombea marehemu wetu, raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Na wakati huo huo tukitambua kwamba Mungu ni mpaji wa yote, tunamuomba haya yote tunayopeleka kwa imani kubwa mbele yake aweze kutujalia na tuweze kuyapata kweli. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusahirishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, ulimfanya mwanao pekee afike mbinguni baada ya kushinda mauti. Tunakuomba uwajalie watumishi wako marehemu, ili baada ya kushinda mauti ya maisha haya waweze kukutazama milele wewe uliyemuumba na mkombozi, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.